Vipi viumbe vya Mungu, yeah. Once again. Najua sasa mtu na psych, najua uko na psych. Are you mourning?
Mimi eh?
Because we are mourning.
Wewe unakaa una mourn sana kuniliko.
Yes, I'm mourning. I'm mourning.
Imekuwa hivyo kutoka
Yeah. Yeah, hata leo street tulikuwa and tukaangalia the atmosphere. Haikuwa very attractive.
Unaweza tell kuna kitu ilikuwa
Bado we are undergoing mourning. Kuna grieving processes. We are undergoing the grieving process zote. So I want to start by asking you, who was BaBA to you? Hiyo ndio swali nilikuwa nauliza tu kwa street. BaBA, ukisikia jina Raila Amolo Odinga, Tinga Tibim,
I think mimi
utamview we, okay, we ulikuwa na ukimsikia jina yake ulikuwa na
Mi personally I think ni juu nimemsikia maisha yangu yote tangu nizaliwe, nimekuwa tu nikisikia BaBA, nimekuwa nikisikia Raila. Who was he to me? Sijui naweza explain hiyo jibu aje, but sio deep hivo venye iko kwa watu wengine. But na understand kila msee anafaa kupatia opportunity ya kumourn ama kugrieve msee based na venye alikuwa na mfeel akiwa uhai.
Yeah.
I think mimi personally, apart from family na friends, sinanga hiyo connection ya na mtu yoyote mwenye actually mwenye hatujuani. Sinanga hiyo, sidhani ni kitu inaweza ni affect hiyo design.
Are you fan of politics?
Hauhitaji kuwa fan wa politics, as long as tu uko kwa, hata nikasema mi si fan, life yangu inaruniwa na politics kila siku.
Yeah, si ndio nasa nauliza because according to me when I hear
Kuwa fan wa politics unamaanisha nini? Like kama nimewahi sijai kuwa ina position yenye na support chama fulani in my life.
Aha, okay, that's why I think that's why you are like you una comment hivyo.
Sijai kuwa member wa chama fulani. Actually hata before hii nilikuwa naongea na rafiki yangu fulani, nikamwambia niko na feeling like hii inaweza kuwa my first time yenye nitakuwa a registered voter.
Ah, unaona sasa, so
Sijai kuwa registered, si ati sijai vote, sijai kuwa registered voter. Na nimekuwa na chance ya kuvote twice sahi.
aha, Twice. So mimi kwangu nitasema ni political figure, a political figure. You get, because when I started following mambo ya politics ilikuwa in Nairobi University.
90.
19 Onger. Acha kunizeesha bwana.
Unajua umeianza hii story gani, story ya 19 Eh, ni sawa, pole pole.
Eh, please. No, I'm still mourning. Vile umeileta. So I was in Nairobi University and Babu Owino was the leader.
Nini ya Sono, ilikuwa inaitwa Sono.
Ehe. So hiyo time unapata Babu Owino bado alikuwa anasumbuana and then unapata when you follow Babu Owino utapata bado ana connect na
Au ni one of cha tuwaita watoto wa
Ehe, so unapata baba yao ni nani because walikuwa like, so mimi nimekuwa nikijua mambo ya politics through Jango juu hata 2007 nilikuwa sikia ndio figure sana those days, unapata hiyo time nilikuwa mtoi.
So ushaivotia, to be specific, ushavotia Raila?
Raila nimemvotia mara moja. Na hivyo ndo nilianguka naye.
The last time?
The last time.
Hii yenye imepita.
Hii imepita hii nilimpia kura.
So
I
kwako una feel umeguzwa mahali?
I feel like there's a change.
As in the first feeling yenye ilikuhit after kusikia ilikuwa ni gani? Ulifeel nini?
Okay, mi kwanza kwangu sikuamini kwanza. That's the first thing. I didn't believe kwamba yes it has happened because there were a lot of rumors going around circulating in social media. And even before that there are some messages ambazo zilikuwa even Twitter from
Kulikuwa na rumor before.
Twitter from Gachagua akisema wakiombea huo naomba uishi maisha mingi sijui bla bla bla.
I think bado ziko.
Wewe opinion yako ni gani on that?
So
Do you feel like tunataka tukue tu open? Na I hope by the end of hii hatutakuwa tumeprovoke mtu yoyote ama tumecheza na feelings za mtu yoyote.
No problem.
Wewe, according to wewe, kumekuwa na debate, oh, jamaa hajakufa leo, jamaa ni kama alikufa sometime.
Yeah. So I think hapo ndo nafai kuja.
But then kuna ukiangalia kuna clips, kuna videos, kama I think kuna ingine nimeona some few minutes ago akisukumwa, acha na ile fulani akitolewa kwa hosi, akisukumwa sasa akiletwa kwa hospitali akiwa kama bado haja bodyguard wake akiwa nyuma yake. So kuna a lot of
Rumors zinaendelea kwamba alikufa kitambo.
But kuna a few evidence, kuna a few zenye zinaonyesha jamaa amekufa.
So as I was saying before that, before you interrupted me without an apology, because leo kizungu itatoka, itatoka, and I'm going to speak the fluent English. You should know in my names there's name Otieno there.
Niko ready.
So kwanza hapo ndo kuna tashwishi. Tashwishi inatokea wapi? Gachagua, baada kulikuwa na hizo tetesi kwamba, oh, usikufe, I'm praying for you, uishi tuone sijui nini, and the brother to Raila pia aka respond. And then after some days hii kitu inatokea, and then pali hata ilifanya nikashuku, ilitokea not in social media za Kenya, it was outside.
Ilikuwa reported in a very unprofessional
Yes, in an unprofessional way. So according to me, bado hata sikuwa nimeamini kwamba ni kweli, juu niko like, India inapeanaje information ya
Ni feeling ya wewe venye unamjua, unajua ni nani as a Kenyan venye namjua, but sio that serious.
mimi Ndio hiyo sasa.
Like kwa hao Wahindi unaweza wa blame, by the way, but sio that serious, sio that serious utapata kwa wale wa Wahindi, sio mtu mkubwa hivyo.
Because mi na blame. Okay, so the problem ni by the time alikuwa anaenda, kuna vitu ambaye, like, did the family know about it?
Hapana.
Did the family know about it? Kumaanisha akienda India, family kwa inajua kwamba ako India.
Hapo India.
Hapana.
So as I was saying, like, India ndio iliweza ku announce the death of our prime minister. But kuna mahali kuna confusion inakam. By the time BaBA was in India, did the family know about BaBA kuwa India?
100%.
So alipelekwa huko na family. Next of kin anafai kuwa na namba pale ambayo watamcontact. Sijui kama unaelewa, before information itoke. Second, chama ilijua? Because even this secretary of the ni chama ya ODM anafai kuwa close with their leader ambapo ni mgonjwa ama what nini inaendelea. Speaking of that, kwa nini nasema hivyo? Before you interrupt again, Sifuna apologized for the misinformation, like late information, ambapo si wao walipeana information, because according to me, I think hii kitu, huyu jamaa ni state, is a state personnel, is a state figure, unipata?
Yeah.
So by the time anapelekwa medication India, kunafai kuwa na the family ambayo inajua. So information ifai kuwa inaonekana tu kwa anga asubuhi, because ilionekana saa 1, sivyo? But Kenya walianza kuichukua saa 3.
Yeah, me personally, I think ni hiyo confusion yote inaletwa na the fact that sisi tuna assume hiyo ni perspective ya wewe juu ni Mkenya. Una assume juu the guy is big here, he's big everywhere. Hiyo ndio kitu una assume. Let me tell you something.
Okay, Okay, tell me.
Let me tell you something. Prime Minister wa DRC Congo akaanguka hapa Nairobi, hakuna mtu atamjua.
Unaelewa? Unajua vice president wa Uganda?
I don't know.
Unaona?
But
So hawa wasee hawakuwa wanajua size ya, so hiyo ndio part siwa blame peke yake.
The magnitude this guy carries.
I think walirealize baadaye, wako like, "Yo, huu jamaa ni mtu mkubwa." Hiyo reaction imekuja, huu jamaa si mtu mdogo, after washa Aya, unafaa, another thing unafaa ujue ni hospitali yenye kutangaza hizi vitu, hospitali yenye Rao alikufia ni hospitali uliiona ni kama Mama Lucy,
After imeshatoka. Ya India.
Inakaa level 2 hospital. Unaona, juu au waliletewa tu, unaelewa, waliletewa huyu jamaa akiwa mbaya, unaelewa? So hiyo part ya yeye kuenda, kama familia ilikuwa najua, they knew ameenda India, juu ukisikiza stori za my MPs and different people wakisema waliongea na huu jamaa, wamekuwa wakiongea naye throughout the week. Venye inasemekana, venye imekuwa for a very long time, Rao ni mtu ana believe sana na herbal medicine. Ni mtu kama mimi.
Na wewe una believe na herbal?
Rare sana ni kunywa dawa mimi. Unaona? Watu wako na afya hivi. So yeye ni msee ana believe sana na herbal medicine. Unaona? So like akienda India inakuanga like, I think kuna msee doctor anakuanga naye wa hizo mavitu.
Specialist doctor wake.
So yeye hakuwa mgonjwa kiwango ya kubebana na familia. Unajua kuna design mnaenda na msee mkijua huyu ako mbaya, anahitaji watu. So the guy was, kwa video zote unaona tu anafuatwa na huyu bodyguard. By the way, huyo jamaa amelia sana leo ya
At some extent ni ile like it was heart attack, cardiac arrest, si ndio?